Korea Kusini na Marekani wamefikia makubaliano muhimu ya kibiashara kwa kuweka ushuru wa asilimia 15 kwa bidhaa zinazotoka Korea Kusini kuelekea Marekani, hatua iliyoepusha utekelezaji wa kiwango kikubwa zaidi cha ushuru wa asilimia 25 kilichokuwa kimepangwa hapo awali. Makubaliano hayo mapya ni sehemu ya juhudi za kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili na yameambatana na ahadi ya Korea Kusini kuwekeza jumla ya dola bilioni 350 katika uchumi wa Marekani katika kipindi kijacho. Uwekezaji huo unalenga maeneo mbalimbali ikiwemo teknolojia, magari ya umeme, miundombinu na viwanda vya kisasa. Pia sehemu ya makubaliano hayo ni kuanzishwa kwa mfuko wa dola bilioni 150 kwa ajili ya kusaidia na kukuza sekta ya ujenzi wa meli, hatua inayolenga kuongeza uzalishaji na ajira katika maeneo ya pwani. Kwa upande mwingine, Korea Kusini imekubali kununua nishati kutoka Marekani yenye thamani ya dola bilioni 100 ikiwa ni pamoja na gesi asilia, mafuta ghafi na bidhaa nyingine za nishati kama sehemu ya juhudi za kuhakikisha usalama wa nishati na kupunguza utegemezi wa masoko mengine. Hata hivyo, licha ya mafanikio makubaliano hayo, bidhaa za chuma na aluminium kutoka Korea Kusini bado zinakabiliwa na ushuru mkubwa wa asilimia 50 zinapoingia Marekani, jambo linaloibua wasiwasi kwa baadhi ya wazalishaji wa viwanda vya metali nchini Korea. Viongozi kutoka pande zote mbili wamesisitiza kuwa makubaliano haya ni hatua chanya kuelekea mazingira bora ya kibiashara na usawa wa kibiashara kati ya mataifa hayo, huku wakiahidi kuendelea na mazungumzo ili kupunguza tofauti zilizobakia na kukuza maendeleo ya pamoja. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.